Harusi ni uongo. Watu watano wanadanganyana. Ni wahesabu. Dadangu, ni hesabu hawa watu watano ambao wanadanganyana. Mtu wa kwanza ni msichana anadanganywa na kijana na hajui siku moja utasikia kijana amelala nje. Mtu wa pili ni kijana anadanganywa na msichana kwamba I will love you forever. Siku nyingine anakuambia kama unataka kupika pika mwanaume, mimi nimechoka na nimekwambia nimefanya nini? Huyo mwanaume pia anadanganywa. Muongo wa pili, wa tatu ni pasta. Yeyote anayepinga harusi na aseme, na kama hatasema na nyamaze milele. Tunasubiri, hakuna mtu anaongea. Basi harusi hii imepokelewa mbinguni na duniani. Haujui siku nyingine hakuna kazi mpaka mwingine analala, anakimbia kama mwenda wazimu. Ui. Pastor hakuambii kwamba harusi ni ngoma, ikipigwa sana inapasuka. Mtu wa nne aliyekudanganya ni mzazi. Hey, mtoto wangu unaoa, hey, nipate wajukuu. Hakukwambia siku nyingine watu watafungiana ndani. Utaniambia umelala wapi? Jamani, si nililala kwetu. Nitakupiga mpaka utamke hiyo kwenu. Mamako hakukwambia na babako pia hakukwambia. Muongo namba 5 ni wewe mwenyewe ulijidanganya.